Leo Waislamu wanaanza, hata kama time sio vile mmekuja kuchelewa, tungesema 25 25. Mwalimu, ingia uwanjani. Hii toto ndio inaanza leo eh? Haya,
Mwenyekiti anaongea sana.
Haya, mwenyekiti ubarikiwe, ubarikiwe mwenyekiti.
huyu ni kijana yako? Oh, baba yako hapa.
Wewe mwenyekiti wewe.
Ya. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Hiyo ndo maana ya salamu alaikum. Hiyo ndo salamu asili, ndio salamu ya manabii. Bwana asifiwe, sijui nini, hizo haziko kwa maandiko, wamejitungia wazee, wanajua wenyewe. Kwa hivyo baada ya kuwasalimia kwa kutumia salamu ya manabii, salamu iliyokuwa tukufu, dakika 20 kusema kweli ni kidogo sana kuzungumza mada ya vitabu. Kwa hivyo itabidi nitumie dakika hizi kwa haraka haraka na nikukue spidi kidogo Samiri, kwa sababu nataka nianze tayari moja kwa moja ndani ya Qur'ani na tuanze kusoma.
Biblia haijaletwa.
Yeah. Sawa, tuanze tuendelee kusoma, italetwa Qur'ani sura ya pili aya yake ni ya 42 kwanza.
Inasema a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani rrajim.
Safi.
42 inasema wala msichanganye haki na batili.
Naam, wala msikuwe na tabia ya kuchanganya ukweli na uongo. Alafu hii spika kidogo ingesongeshwa hivi, mwenyekiti, na hii inapiki na hii. Endelea.
Inarudia ikisema mwalimu wangu, wala msichanganye haki na batili
Msichanganye ukweli na uongo, na ukawa na tabia ya kuficha ukweli na hali ya kuwa mnajua.
na mkaficha haki na hali mnajua.
Qur'ani sura ya pili aya yake ni ya pili kwanza. Nianzie hapo kwa sababu ndio sehemu watu wanaofichia batili zao. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Twende.
Inasema mwalimu wangu, hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Iseme. Ni kitabu kisichokuwa na nini? Na nini?
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu
Hichi kitabu ambayo hakina shaka ndani yake, ambao Mwenyezi Mungu ameleta ili uongozi wa wacha Mungu. Nani alikuja nayo? Nifungue vuta baruani hapo karibu yako. Twende 97. Alisema siku ile tu kusoma Kiarabu, leo tuisome vizuri Kiarabu, tupige sherhe. Nataka mwalimu atakayekuja akipita nyanja hizo apite hivyo hivyo. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah musaddiqan lima baina yadayhi.
biidhnillah. Ngapi?
97.
97 ngapi mwalimu wangu?
297 kidogo Samiri.
297 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
97 inasema hivi mwalimu wangu, kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa mchao wa Mwenyezi Mungu.
Safi.
97 inasema hivi Quran Al-Karim inasema mwalimu wangu 97, utanisamea mwalimu wangu hiyo upepo na hiyo. 97 inasema sema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Yule yote ambaye kwamba atakuwa anamfanyia huyu adui Jibril akawa ni adui yake Jibril, kwa sababu Jibril ndiye aliyekuwa anafanya nini?
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Huyo Jibril ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Sasa nini inaonyesha kwamba Jibril ndiye ameteremsha na sio adui yake? Ufafanuzi wake hapo, ushahidi wa kwanza.
Inasema hivi mwalimu wangu, na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wanakikataa kitabu chako kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibril anayekufikishia hichi kitabu, anakufikishia hichi kitabu.
Naam. Hawataki. Kwa nini? Ati wao, asante, ati ana Jibril anafanya nini? Ushahidi wa kwanza kwamba aya inakusudia anayeteremsha ni Jibril wala si adui yake, ni usome maelezo. Ushahidi wa pili, Qur'ani sura yake ni ya 16 aya 102, nisomee.
16 102 inasema hivi mwalimu wangu,
102. Na yule atakayesema ni adui ameteremsha anafaa atoe mahali ambapo adui wake ndio ameteremsha, kama mimi ninavyotoa ushahidi. Sasa ukasoma adui yao hao Ibilisi au shetani, badala ya kumaliza na kuonyesha hiyo adui wanazungumziwa ni Adamu na Hawa, sio watu wote. Twende.
Inasema hivi mwalimu wangu, sema Roho Takatifu,
Sema. Roho Takatifu, Roho Mtakatifu ambao wenyewe mnamjua nani?
Yani Jibril Ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki,
Alifanya nini? Kumbe Qur'ani inatoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Kwa haki.
Qur'ani sura 26 aya yake ni 193.
93 inasema hivi mwalimu wangu. Al-Quran Al-Karim inasema 93.
Nazalahu ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Twende vitu.
Inasema 93.
Anza 91.
91 inasema hivi, na kwa yakini Mola wako ndiye mwenye nguvu, mwenye rehema.
Twende.
Na bila shaka hii Qur'ani,
Na bila shaka inua jamani, watu waione.
Bila shaka, Bila shaka hii Qur'ani Inarudia ikisema bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wako, Mola wa ulimwengu wote.
Ati nini? Imefanyeje? Mola wa ulimwengu wote ndio ameteremsha nini?
Ameteremsha haya, muhusisha sheria,
Akampa kuteremsha haya muhuisha sheria nani?
Mwaminifu Jibril.
Mwaminifu Jibril aliiteremsha wapi? Kwa makaratasi au kwa kifua?
Inazidi kusema juu ya moyo wako,
Juu ya moyo wako,
ili uwe miongoni mwa waonyaji.
Ili uwe miongoni mwa waonyaji. Qur'ani haikuja kwa makaratasi. Hii ya makaratasi tunaandika sisi tulioihifadhi. Ukishahifadhi katika moyo wako ndio inaandikwa kwenye vitabu, na ndio maana si Waislamu hata mkichoma Qur'ani yote duniani bado tunaweza tukaingia msikitini na tukaswali. Muislamu anayetoka Lodwar aende China haimlazimu yeye kubeba Qur'ani nyingine, aseme nikienda huko labda wa China wanaongea lugha tofauti, mimi sitaelewa lugha yao, wacha niende na Qur'ani. Hana haja hiyo, kwa sababu Mchina anayeongea choyo, ikifika wakati wa sala anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Mtu kutoka Lodwar anajua wakati ni wa sala umefika, mawasiliano yote inakamilika. Kwa sababu gani? Kitabu moja inawaunganisha ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja, muumba wa mbingu na ardhi. Inaingiaje kwa vifua vya Waislamu? Qur'ani sura yake ni ya 75 aya yake ni ya 11 ama 14. Twende haraka.
75 aya yake ya 11 inasema hivi mwalimu wangu,
La tuharrik bihi lisanaka
litajala bihi
inna alaina jam'ahu fa idha qara'nahu thumma inna alaina.
wa qur'ana fattabi' qur'ana inna alaina bayana.
Shuka vitu Qur'ani tamu wewe, iseme naam.
Inasema inasema Qur'ani 16 inasema 14 inasema bali mtu 15 inasema ingawa anatoa udhuru zake za uongo, Usiitikise ulimi wako
Qur'ani anza 14 ama 15, bali 15. Twende sasa. Alikuwa mtume akiletewa na Jibrili au Roho Mtakatifu, anaambiwa usitikise ulimi wako. Kwa nini?
kwa kuifanyia haraka.
Usifanyie haraka Qur'ani kutaka kuhifadhi. Wakati tunafanyeje?
Wewe sikiliza tu,
Anaambiwa tulia, usikilize tu, alafu asante.
usiseme kitu. Kwa hakika ni juu yetu
Kwa hakika ni juu ya Mwenyezi Mungu kuikusanya nini na kukusomesha nini?
kuukusanya na kuusomesha, kukukusanyia na kukusomesha. Wakati tunapokusomea, basi fuata
Asante. Kazi ya mtume ilikuwa ni kufuata tu anavyosomewa, kusomwa kwake.
kusomwa kwake.
Sasa kuna watu walikuja kwa mtume wakamwambia, tunataka kitabu iteremshwe kwa makaratasi, mbona hauna kitabu? Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 7.
6 aya yake ya 7 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Walijibiwa hawa watu wakaambiwa, hapana, hii inashikwa kwa vifua, kutoka kwa vifua ndio inaandikwa. Ukija hapo kutoa ilikuliwa na mbuzi, inachokuliwa ni ile iliandikwa, lakini iliyohifadhiwa bado inabaki. Hata nyingi zimechomwa, zingine zinaangushwa, zingine zinapotea, lakini Qur'ani bado iko ndani ya vifua vya nani? Soma.
6:7 inasema na lao
Samiri jamani, umepoa sana.
tungelikuteremshia maandishi katika karatasi,
Lau kama Qur'ani hii ambayo ni kisomo ingeteremshwa katika maandishi yangushwe pap mara moja, wangesemaje?
kama walivyotaka,
Kumbe walikuwa wanataka wao iteremshwe katika maandishi, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anataka iteremke kwenye vifua. Twende.
na wakayagusa maandishi hayo
Wangegusagusa hao maandishi ya Qur'ani wakasemaje?
kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuri wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Nini? Wangesema ni uchawi kama ingeteremshwa kitabu alafu wasomewe na mtu ambaye hakuwahi kusoma shule yote wala kwenda kwa mwalimu wote, profesa yote, anawafundisha mafundisho haya ya ajabu, wangekataa.
Lakini Qur'ani pia vile vile, kwa nini haikushuka jumla mara moja, ikawa inashuka kidogo kidogo? Qur'ani sura ya 17 aya yake 105.
17.
Twende harakisha.
Mia ngapi mwalimu wangu?
105, wa bil haqqi
Anzalnahu wa bil haqqi nazal.
Twende.
Inasema mwalimu wangu.
Naam.
105 inasema na kwa ajili ya kuleta haki.
Kwa ajili ya kuleta haki duniani.
Inazidi kusema tumeteremsha Qur'ani.
Nini? Hakuna aliyekuwa na haki isipokuwa yule anayefuata maneno ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa Qur'ani, kwa sababu imeletwa kwa ajili ya kuleta haki duniani. Twende.
Na kwa haki imeteremka.
Na kwa haki Imeteremka hii Qur'ani kwa haki na uadilifu. Shuka.
Inazidi kusema na hatukukuleta
Hatukukuleta ewe Mtume Muhammad
ila uwe mmoja mtoaji wa habari njema na mwonyaji.
Shuka harakisha.
Inazidi kusema na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali
Na Qur'ani imegawanywa sehemu mbalimbali, huku kidogo
kwa kuteremsha kwa kidogo kidogo, ili uwasomee watu kwa kituo.
Ili uwasomee watu wa kituo. Qur'ani sura 25 aya yake ni ya 32.
25 32 inasema hivi mwalimu wangu.
Safi.
Inasema na wakasema wale waliokufuru,
Walisema wale waliokufuru baada ya kuona Qur'ani inashuka mdogo mdogo, mbona
mbona hakuteremshiwa Qur'ani yote mara moja?
Sante.
Inazidi kusema kama hivi unavyoiona imeteremsha kidogo kidogo,
Kama hivi ukiona Qur'ani inateremshwa hivyo polepole kidogo kidogo katika kifua cha Mtume ni kwa ajili gani?
Ili tuudhibitishe,
Ili kadhalika linuthabbita bihi fuadak, ili tuthibitishe nini?
Tuutilie nguvu.
Wapi?
Inazidi kusema moyo wako.
Moyo wako. Ndio maana mtu yote anayetaka amani ya moyoni, unataka in peace, lazima uwe na Qur'ani karibu, lazima uwe msomaji wa Qur'ani. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Twende sasa, soma.
Inazidi kusema mwalimu wangu.
Asante. Haya Qur'ani hapo hapo 25, sasa nianze kupitia 25, aya yake ni ya 6.
Aya yake ni ya 6, inasema hivi mwalimu wangu. Sema ameyateremsha haya,
Anza 4 kwa sababu hapo ndo inaanziwa.
Na wamesema
Na wamesema kina nani?
Wale waliokufuru,
Kawaida ya makafiri huwa wanasema nini?
Hayakuwa haya aliyokuja naye Nabii Muhammad ila ni uzushi
Hayakuwa haya isipokuwa wanasema ni uzushi. Endelea.
Aliyozua.
Wanasema hao makafiri. Safi.
Na inazidi kusema na wanamsaidia juu yake
Wanasema Muhammad anasaidiwa kujua haya mambo na nani?
Na watu wengine.
Shuka.
Basi wameleta dhulma.
Hii ni dhulma, wanamsingizia mtume kwa uongo. Endelea.
Na uongo kwa maneno yao haya.
Safi.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani.
Na wakasema In hadha illa asatiru alawwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi Tafsiri yake.
bukratan wa asila. Na wakasema ni visa vya watu wa zamani
Wanasema ni visa vya watu wa zamani ameandikiwa
alivyoviandikisha Muhammad, kwani anavyosomea asubuhi na inasema kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Asante.
Anavyosomewa asubuhi na jioni.
Sema.
Kisha yeye anawasimulia watu.
Sema.
Sema ameyateremsha haya
Ati ameteremsha haya nani?
Yule ajuae siri za mbingu na ardhini.
Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua siri ya mbingu na ardhini. Mtume Muhammad akiwa Maka hajawahi kwenda shule ya mtu yote, wala hakuna Mkristo aliyekuwa anaishi Maka pale hivyo, bali walikuwa ni wakukuja wanatoka Najirani ama Sham. Wakifika kwa Mtume Muhammad anawaambia itikadi zao, anawaambia nyinyi mnasema Mungu ni watatu ni makosa, mnasema Mungu ni watatu ndani ya moja kosa, mnasema Mungu ni mzazi anamwona ni makosa. Na anawaambia tena wachungaji wenu na mapasta wanakula mali yenu kwa dhulma, na siku ya Kiyama watabeba dhambi. Alijuaje mambo haya wakati ye mwenyewe hakuenda shule, hakuwahi enda kuwatembelea kule akakaa na wao, wala hakuwahi fundishwa? Kwa sababu ameletewa na nani? Yule anayejua siri ya mbingu na ardhi. Qur'ani sura ya 74 24. Fika haraka.
70 na ngapi mwalimu wangu?
74 24.
74 24 anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
24. Sina kazi kwa sababu Qur'ani ndio kitabu peke yake. Ukitoa kava huko ndani unaweza ukapata neno Qur'ani. Ukisoma ikuonyeshe hii ni Qur'ani. Ukitoa kava ya juu ya Biblia hauwezi ukafind jina Biblia ndani. Na maana ya Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, yani Biblos. Nani alitoa amri akasema vitabu zikusanywe? Na manabii hao walikuwa mahali tofauti, sehemu tofauti na ujumbe tofauti. Walikusanya watu wenyewe kwa kupenda kwao, walikaa wakaona hapana, hata tukusanye, wakazikusanya.
Lakini Mungu hakutoa amri zikusanywe. Isitoshe, kwa nataka leo nitolee Yesu. Je, Yesu aliandika Injili? Yesu si mwandishi wa Injili, wala wanafunzi wake hawajawahi kuandika Injili. Ilikuja kuandikwa baada yake na miaka nyingi. Alafu mtuambie barua za Paulo zinafanya nini kwa kitabu cha Mungu? Na ni barua yeye mwenyewe tu alikuwa analala akiandikia watu. Ndio maana alikuwa anasema kuna koti yangu nimesahau mahali fulani, ukija Timotheo nibebe ile koti ukuje nayo. Mambo ya Mungu, unaweka barua yako, soma baba.
Inasema 74:24 inasema mwalimu wangu, na akasema hayakuwa haya aliyokuja naye Muhammad ila ni uchawi.
Naam, akasema nini? Ila nani huyo anasema? Anza aya 11, dharni wa man khalaqtu wahida.
Khalaqtu wahida.
Twende.
Inasema niachie, niache mimi na niliyemuumba peke yangu.
Na yule, soma ufafanuzi.
Inasema hivi mwalimu wangu 11. Inasema anaahidiwa yule mpingaji mkubwa kabisa wa Uislamu mwanzo kabisa ulipokuja Uislamu, naye Walid bin al-Mughira,
Anaitwa nani? Naam, ni Walid bin Mughira. Enda aya 24. Walid bin Mughira alisemaje?
na akasema hakika hayakuwa haya aliyokuja naye Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa.
Walid akasema hayakuwa haya ila huyu ni mpingaji mmoja aliyekuwa zama za Mtume. Kwa kumpinga Mtume alisema ni uchawi ulionukuliwa, atafanywa nini? Endelea.
Inazidi kusema mwalimu wangu, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Ila safi.
Hayakuwa haya anayosema ila ni kauli ya binadamu.
Twende.
Karibuni hivi
Mwenyezi Mungu anasema karibuni hivi.
nitamtia katika moto unaowaka kweli kweli,
Kumbe ukisema Qur'ani ni uchawi utatiwa katika nini?
katika moto.
Twende, hiyo moto itakufanyeje?
Inazidi kusema nani nini kitakachokujulisha moto huo haubakishi wala hausazi.
Safi. Moto utakaotupwa ndani ukisema Qur'ani uchawi, kwa hiyo Qur'ani imefanywa 15:91 Qur'ani baba.
15 ni kwamba mwalimu wangu
Changamka kidogo. Kuna wapingaji wengine wanasema maneno ikizungumzwa na makufari, alafu katika Qur'ani inanukuliwa, wao wanasema hivi na ukweli ni hivi, wanasema ile waliosema hao wapingaji ndio maneno ya Qur'ani. Sasa tuwafundishe mapema, ndio wakija kuingia mitini tujue mambo yanaendaje.
15
Naona Chebukati kama ameng'ara. Twende vitu.
15 mwalimu wangu
15:91.
91 ambao 9 inasema kama tulivyoteremshia adhabu wote walio, anasema waliojigawanya makundi yakashindana katika kuupinga Uislamu.
Naam. Anza 90. Naam. Safi. Kumbe wanaopinga Uislamu sasa wanasemaje?
Inazidi kusema mwalimu wangu, ambao wameifanya Qur'ani
Wanaifanya Qur'ani kuwa
kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
wa aliyokusanya
Inazidi kusema aliyokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
na kusema hawa wanaopinga Uislamu ndio wanasema. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? 69 aya yake ni 41. Suratul Haqqa.
69:41 nasema hivi mwalimu wangu, inasema wala si kauli ya mtunga mashairi
Fika. Wala Qur'ani sio kauli ya mtunga mashairi.
kama wanavyosema, ni machache sana mnayoyaamini, wala si kauli ya mchawi
Twende shuka. Wala si kauli ya mchawi
kama mnavyodai,
kama wanavyodai wale wanaotaka kuitukana Qur'ani. Endelea.
ni uteremsho
Ni uteremsho
utokao kwa Mola wa viumbe vyote.
Bas, tunataka andiko kama hii iseme tu Biblia ni uteremsho. Biblia ni maneno, sio iliandikwa na kidole cha Mungu. Nini iliandikwa? Ni Biblia ama ni maneno? Hivyo ndo tunataka. Qur'ani sura 41 aya yake 41, nzuri sana, nimalizie nayo.
41:41 nasema mwalimu wangu,
La yatihi albatilu min baini. Safi, inatosha hiyo. Twende.
41:42 inasema
Iseme
haitakifikia batili
haitakifikia batili wapi?
mbele yake.
Anza 41.
41 nasema kwa hakika wale wanaoyakanusha mawaidha
Wale wanaopinga mawaidha haya ya Qur'ani yanapowajia watapata adhabu.
yanapowajia tutawaadhibu.
Twende.
Bila shaka hicho ni kitabu kiheshimiwacho,
Bila shaka ni kitabu kinachoheshimiwa, kimefanyaje? Twende.
haitakifikia batili
La yatihi albatil, haifikii batil wapi?
mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa na mwenye hekima ahimidiwaye.
Mbele yake wala nyuma yake. Na nani? Na nani? Qur'ani 32:1. Yaani maandiko yako mengi sana ya kuonyesha Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Akija kuuliza mambo huwa Adam aliumbwa na udongo, sijui huko nani aliumbwa na nani, na ngojea kwa sababu labda ni ufahamu tu. Kazi yetu sio Waislamu ni kusafisha, ni kwamba hapo umeelewa makosa. Inamaanisha hivi, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada khalqa al-insani.
Min tin.
Twende 32.
Inasema 32:2.
Mbili.
Uteremsho wa kitabu hiki hiki hiki, mwalimu wangu, hiki, alafu ipatikane aya inasema hivi, uteremsho wa kitabu hiki hauna shaka kuwa umetoka kwa Mola wa walimwengu.
Kipi? Inua baba. Aha. Kimefanyaje? Kuwa Qur'ani sura ya 5 aya yake 45. Nimalizie hapo, nimesoma Qur'ani tu ili niwafundishe watu Qur'ani waweze kufahamu. Sitatoa hata andiko moja ya Biblia bado. Na ngoja aje ajitetee na Qur'ani yetu, alafu sasa si mimi nije baada yake, kwa sababu najua kuna vitu ambazo kwamba hazielewekani. Twende 5:45.
5 inasema na humo katika Taurati.
43 samani.
43 inasema hivi mwalimu wangu, na watakuwaje wewe kuwa hakimu?
46.
46 inasema hivi mwalimu wangu, na tukawafuatishia mitume hiyo.
Sasa time haitosha, tutakuja kusoma hiyo. Asante sana mwenyekiti.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, asante sana. Kwanza kabisa, walimu upo?
Nimejaa.
Nataka nimshukuru kijana yangu. Huyu ni kijana yangu. Nilikuwa namwambia hapo ndiye alikuwa anacheka. Niambia kumbe ulikuwa hujaniambia tangu. Sasa ameanza na Qurani ya kusema ya kwamba msilete kuchanganya. Yesu si nini?
Ati Yesu si chochote.
Yesu si nani?
Si chochote.
Kwa hiyo wao wameteremshia kitabu ambaye kinamtukana nani?
Yesu.
Sikiza sasa, si Yesu peke yake. Mwalimu 6 aya yake ni ya 101 Qurani hiyo.
Labeki. Yaani ukienda kwa gavana, mwambie gavana wewe si ndio tutasimama hapo.
Ati kitabu hiki ndio kinamtukana Yesu 6:101.
Utapigwa rungu sita ngapi? Isema yeye ndiye Mwenyezi Mungu, ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Kabisa.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Maliza.
Inaendelea kusema naye ndiye aliumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu.
Kabisa. Asante. Kwa hivyo kitabu hiki kinasema pia Mwenyezi Mungu hana nini?
Hana mwana
Kwa hivyo hii ni kitabu kimeteremshwa iseme Mwenyezi Mungu hana nani?
mtoto.
Sasa wale manabii wale wengine, mwalimu, hebu nisaidie 2 Qurani hiyo 116.
Inasema na makafiri wanasema
Inasemaje? Inasema na makafiri wanasema amefanya nini?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Amefanya nini? Sasa kitabu hiki kinasema yeyote anayesema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni nani?
Kafiri.
Kwa hivyo hii kitabu ndio kinasema namna gani?
Ndio kinasema hivyo.
Sasa tuangalie wale manabii wengine waliotangulia walifanya nini? Kitabu ni cha Kutoka 4:22.
Kutoka 4:22.
Soma hiyo.
Kitabu kimekuja kupinga pinga hapa.
Hii imekuja kupinga ile kitabu kilichotangulia. Soma.
Tuko hapo. Nawe uambie, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi,
Mwambie. Bwana Mungu anasema hivi, Mungu anamwambia Musa, Israeli
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu
Kabisa, huyo ni Musa. Anasema Israeli ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa unaona vitu kama hivi. Unaniangalia mimi ndio nilisilimisha. Mwalimu, tunaendelea kuangalia kitabu kingine, kitabu cha Zaburi 2:7.
Naam. Inasema
Nani alikwambia usilimishwe? Kuja kwa kanisa tukubatize.
Zaburi 2:7.
Soma.
Zaburi 2:7. Nitaihubiri amri.
Nitaihubiri amri, hiyo ni Daudi.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mungu alimwambia, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekufanya namna gani?
Nimekuzaa.
Na Qurani inamwambia Daudi, wewe ni nani?
Kafiri.
Kafiri. Naona kitabu kama hii imeshuka na mashetani kwa mpigo. Mwalimu, wanatingiza wanasema si ya mashetani.
Naam.
Angalia ulimwengu wa majini, ukurasa wa 6.
Wapangaji wa hapa naita tu, lakini do
Ulimwengu wa majini.
Haya.
Sijui kama umepata ama iko mbali.
Iko tu hapa.
Haichomoe.
Wapangaji ndio toba. Inasema ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 6.
Ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa majini.
Ukurasa wa 6. Wanatuma maizizi mfano wa vitu visije. Inasema hivi.
Soma.
Hatari sana. Na sikuumba majini na watu hiyo ila wapate kuniabudu.
Ukurasa wa 6.
Ulimwengu wa majini.
Ulimwengu wa majini ukurasa wa 6.
Ndio hapo mwalimu wangu.
Soma.
Hii ndio hali halisi ya ushirikiano baina ya majini na binadamu.
Ndio hiyo.
Ndiyo, eh? Kwa kweli majini tunajumuika nao katika mambo mengi
Kwa kweli majini hao wanajumuika na majini katika mambo mengi mpaka Qurani, ibada, wanasikiza darasa bila wao kuwaona.
kama vile ibada, kusikiza darasa bila sisi kuwaona. Majini kitabu chao hasa kwa sasa
Majini kitabu chao hasa kwa sasa ati hebu inua kitabu cha majini.
ni hii Qur'ani, ni hii Qur'ani. Hichi hapa.
Hii Qurani ndio kitabu cha majini. Kama wewe ukienda huko umekuwa jini. Ona vitu kama hiyo. Mwalimu, wacha tuende sasa kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ni kwa nini tunasema Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Kitabu ni cha Kutoka 31 mstari wa 18. Sasa soma andiko.
31 18. Sidhani naingia. Inasema hivi.
Soma.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima Sinai,
katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda,
akampa mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe,
mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, cha Mungu,
kwa chanda cha shetani, kwa chanda cha Musa.
Mungu
Kwa hivyo Mungu ndiye alifanyaje?
aliandika.
Sasa baada ya yeye kuandika, inaitwa kitabu chake ama inaitwa kitabu cha nani? Mwalimu, kitabu ni cha Isaya 34:16.
Labeki. Isaya inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana, katika kitabu cha Bwana mkasome
Soma. Wapi? Ati mkafanyeje? Basi andiko linasema Mungu aliandika hii Biblia, kidole cha Mungu kiko ndani. Haya, andika mwenyewe Biblia kwa kidole chake, na ndipo anasema ya kwamba Biblia ni kitabu chake. Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Alafu huyu kijana yangu alipoingia hapa akasema ya kwamba Biblia maana yake ni mkusanyiko wa nini?
Kitabu.
Akauliza ni nani aliyekusanya?
Hapo Labeki.
Mwalimu, unisaidie katika kitabu cha Isaya 34 mstari wake wa 16.
Hata Qur'ani ilikusanywa. Nataka nimsaidie hivi.
Tunakuja huko.
Qur'ani ilikusanywa.
Hiyo naye ilikusanywa.
Hiyo ndio somo la university. Ndio jamaa la Qur'ani. Hana habari, nitamfundisha.
Aya, soma.
Qur'ani si Isaya ngapi?
34:16.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Wapi? Alafu aliye maliza. Alafu kwa maana
Kwa maana kinywa changu kimeamuru,
kinywa cha Mungu kimefanya namna gani?
kimeamuru.
Kwa hivyo Biblia kimeamuriwa na kinywa cha nani?
Kinywa cha Mungu,
Biblia imeandikwa na kidole cha nani?
Cha Mungu, na roho yake imekusanya,
Maliza. Na Roho wa Mungu unafanya namna gani?
imekusanya,
Kwa hivyo ni Roho wa Mungu ndiye aliyefanya namna gani?
alikusanya.
Uliuliza saa ile hiyo. Kwa wakati ambaye sio wa maswali hata. Mwalimu akasema ya kwamba Qurani iliteremshwa na tukagundua iliteremshwa na adui.
Labeki.
Hakuna mahali Mungu anasema mimi niliteremsha. Mtu tu ndiye anasema ya kwamba Mungu aliteremsha. Mbona Mungu asiseme mimi niliteremsha? Shindwa kwa jina la Yesu. Mwalimu, unisaidie Qurani. Tuangalie vitu. Mtu ananiambia naua. Naua sio mimi ndio niliandika. Nisaidie Qurani hiyo.
Ngapi?
68 haya yake ni 44.
Wewe tembea tamba kwa raha zako.
Twende.
Muda ni wako. 68:44. Niache na wanaokadhibisha hadithi hii, hadithi hii, Qur'ani,
Niache nini? Nini? Kwa hivyo Qurani ni nini?
hadithi, hadithi.
Qurani ni nini? Sasa hadithi leo inakuja kutuambia sisi ati Biblia ni ya uongo. Hii hadithi hii. Alafu sikiliza sasa hadithi hiyo. Kitabu ni cha Petro wa pili 1:16. Sisi hatupendi hadithi. Soma hiyo.
Petro wa pili.
Nyinyi kama mnataka kukaa na hadithi yenu, mwende nayo katika msikiti yenu. Soma.
Maana
Maana
sisi Wakristo, maana
sisi Wakristo sasa, maana
hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu.
hatukufuata nini?
Hadithi.
Kuna Mkristo anafuata Qurani hapa? Wakristo wangapi wanakataa Qurani? Kwa sababu ni nini?
Hadithi.
Ona vitu kama anakuja hapo sasa anatuambia hadithi inasema hivi, hadithi inasema hivi. Ati Mungu aliteremsha hadithi. Yaani Mungu hana maneno ya kuteremsha. Inakuwa kwamba anateremsha nini?
Aleta hadithi.
Tuangalie ndani ya maandiko kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu. Uko tayari?
Nipo mwalimu.
Kitabu ni cha Rumi nini? Kutoka 17:4.
Kutoka 17 Bwana akamwambia Musa,
14. Bwana sasa anamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha
andika habari hii katika kitabu, iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua.
Bwana asifiwe. Iliamriwa kuandika ili kisha iweze kufanya namna gani? Na saa hii tunahubiri, aliye na sikio na asikie.
Asikie maneno.
Mwalimu, je, iliwahusu Waisraeli pekee ama na mataifa yote?
Naam.
Kitabu ni cha Yeremia 36 aya yake ni 2.
Yeremia Yeremia 36 aya yake ni ile nambari 2. Kwa wanaonukuu na kuandika.
Soma andiko.
Ni Wayahudi peke yao au mpaka wajomba waliokaa hapa?
Twende.
36:2. Toa gombo la chuo ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuamuru juu ya Israeli na juu ya Yuda
Ndio. Kabisa. Juu ya Israeli na juu ya Yuda
na juu ya mataifa yote Yote.
juu ya mataifa ngapi? Wale ambao wako katika taifa la Kenya, nione mikono yao juu. Kitabu chenu. Hiyo ndio kitabu chenu, ni amri ya Mungu, anasema iweze kuandikwa. Sasa wale walioandika wote, mwalimu, nisaidie Petro.
Labeki. Petro.
Petro anasema wale walioandika waliongozwa na nani?
Na Roho.
Somea watu.
Petro wa pili 1:20.
Petro wa pili 1:20.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna nabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndio. Twende.
Maana unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Twende. Walinena Haleluya. Wanadamu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Tifu.
Na Roho Mtakatifu ni nani? Kitabu cha Luka, Yohana.
Ngapi?
Yohana 4:24.
Mungu ni Roho.
Mungu ni nini?
Roho.
Kwa hiyo Mungu ndiye alikuwa anawafanya namna gani?
Anaongoza.
Kwa hiyo Mungu anawaongoza waandike kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Sasa Qurani hiyo inabaki kuwa hadithi na ni kitabu kilichoteremshwa na nani? Na adui.
Kabisa adui.
Iliteremshwa na adui, hiyo haipingiki.
Cha Mungu hiki cha adui hicho.
Kutuambia leo huyo adui ni nani aliyeteremsha Qurani. Sasa mwalimu, maneno ya Mungu hayana kupinduliwa pinduliwa.
Naam. Hayana kigeugeu.
Uko tayari?
Nipo.
Ukiingia Mithali sawa, Ufunuo sawa, kitabu cha Zaburi sawa. Gani ndio umefika?
Wewe sema yote tu.
Angalia Zaburi.
Zaburi ngapi?
88 mstari wa 15.
88:15 kitabu cha Zaburi.
Yaani 35 mwalimu.
Yeah.
88, 89, 35.
Oh. 35. Inasema niko hapo. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu.
Neno moja Mungu ameliapa kwa utakatifu wake.
Hakika sitamwambia Daudi uongo.
Hakika hawezi ambia Mungu Daudi nini?
Uongo.
Mungu hawezi akaambia manabii wake uongo. Wakati amesema wewe ni mwanangu mzaliwa wangu, wao wanakuja wanasema ni kafiri. Mungu anasema si kumwambia uongo. Sikiza hiyo mwalimu.
Naam.
Maandiko matakatifu kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 15.
16.
Anza na 15 nzuri.
15 nzuri. Oh, Timotheo wa pili sio eh? 3 Niko hapo inasema hivi.
15. Soma.
Kwa wanaonukuu na kuandika kwa ajili ya mida na wakati.
Soma.
Na kuwa tangu utoto.
Na kuwa tangu utoto.
Umejua maandiko matakatifu.
Biblia ndio maandiko matakatifu
ambayo yaweze kukuhekimisha hata upate wokovu.
Biblia inapeana hekima na inapeana wokovu
iliyo na imani katika Kristo Yesu.
Iliyo na imani katika nani?
Kristo Yesu.
Haina imani katika Muhammad, ni katika Kristo Yesu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Twende. kabisa, Ndiyo. Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilisha apate kutenda kila tendo jema.
Akamekamilisha apate kutenda kila nini?
Tendo jema.
Haleluya.
Amen.
Mpaka usome Biblia. Mwalimu, tunaendelea kuangalia kitabu cha Mungu lazima iweze kubaki milele.
Naam.
Kitabu ni cha Mithali.
Mithali.
35 inasemaje?
Kila neno la Mungu limehakikishwa.
Kila neno la Mungu limefanywaje?
Limehakikishwa.
Ndiyo.
Yeye ni ngao yao mwaminio.
Yeye
Usiongeze neno.
Kabisa.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Kabisa.
Asije akakulaumu.
Asije akakulaumu.
Ukaonekana umuongo.
Mwalimu, ukiondoa zaidi ya Ufunuo.
Naam. Ufunuo. Tayari,
Ufunuo 22:18.
Inasema hivi.
Soma.
Mpaka wanajua wananukuu kwa nje. Sema hivi maneno ni kweli, tunajibu kweli. Inasema hivi.
Soma.
Namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu Kabisa.
Mtu yote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ukiongeza Utapigwa kuliko hata shetani. Soma.
Na mtu yote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Na ukiondoa yale yaliyoandikwa hapa,
Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima,
na ukiondolewa katika mti wa uzima utaingizwa wapi?
Na katika ile motoni.
Kwa hivyo wale wanaoondoa maneno yaliyoandikwa katika Biblia ni jehanamu.
Kwa hivyo mwalimu wetu upande wa Uislamu dakika 10, mjitetee dakika 10.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri kwa kila anayefuatilia, mwalimu wangu alipofika hapa alifundisha Waislamu na Wakristo Qur'ani imetoka wapi, imeteremshwa na nani, Qur'ani inajitambua na imejielewa. Akamaliza dakika zake 20. Akakuja kijana mdogo akasimama hapa kwa dakika 20 akaongeza ndani ya Biblia, alafu hapo hapo akajipa aya katika Ufunuo akasema atakayeongeza Mungu atamuongezea Kwanza wa kwanza ni yeye.
mapigo.
Kwa nini? Amesema ndani ya Biblia, akasoma imeandikwa Biblia wakati haijaandikwa. Kaongezea oh, Biblia kitabu cha nani?
Cha Mungu.
Kama wewe ni mkweli, andiko hiyo kila moja angalia, haijasema neno Biblia. Iliposema hivyo ilikuwa inakusudia nini? Ndio ungekuja ufundishe watu. Kwa hivyo ndani ya Biblia nzima hakuna neno Biblia, hakuna. Ndani ya Qur'ani wewe sema ushinde, utashindika mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba hakuna andiko hata moja. Huyo ako hapa. Qur'ani imetaja jina Biblia. Kwa nini Qur'ani imetaja Biblia? 29:47. Andiko aliyoharibu, sikiliza anavyoisoma vizuri vile ilivyokuwa. Sasa hivi ndo anatafuta kitabu ambacho kimetaja Biblia. Si unaona? Pale kwenye Biblia hakuna. Wallahi, na kama iko bila kuwa Mkristo. Kwenye Biblia hakuna kwamba Biblia kitabu cha Mungu. Ipatikane Biblia kitabu cha Mungu.
Subutu.
Naenda kuchukua sadaka na Siendi mbali.
Tena mwalimu wangu. Mwalimu wangu, yeye ndio ametoa hii andiko.
Kabisa.
Na Onyango akamsomea.
Akamsomea. Twende vitu.
Na namna hivi.
Na namna hivi
tumekuteremshia kitabu.
Tumekuteremshia kitabu ewe Nabii Muhammad Cha Qur'ani.
cha Qur'ani.
Hii aya hii ameikubali na amekubali kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha nini?
Qur'ani.
Yeye mwenyewe ametoa andiko, endelea.
Inazidi kusema, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Kumbe kuna wale waliopatiwa kitabu cha nini?
Cha Biblia.
Waliopewa kitabu cha Biblia, hebu nione. Waliopewa Biblia, unaona eh? Hawa sasa. Endelea sasa.
Wataiamini hii Qur'ani.
Nini?
Sasa wewe uko hapo mwalimu wangu.
Alikuwa hataki kumalizia.
Hawezi.
Alafu sio yeye, ni huyo Onyango mzee wa viraka.
Unamuuliza.
Anaongezea.
Anaitwa Onyango Robosa.
Kwa hivyo akasema Qur'ani 2:97. 2:97 Qur'ani baruani.
Baruani mwalimu wangu inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Mimi narudia andiko aliyotoa, hata sitoi mpya. Twende vitu.
Sema.
Sema.
Kwa Kiswahili fasaha sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui ya Jibril.
Aliyekuwa ni adui ya Jibrili.
Basi huyo.
Basi huyo Jibrili
ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Imesema adui ndo ameteremsha.
Subutu.
Imesema Jibrili ameteremsha nini?
Qur'ani.
Imesema ni adui.
Subutu.
Lakini yeye anasema adui ndo aliteremsha nini?
Ati Qur'ani.
Kwa hivyo yeye anataka leo kujua aliyeteremsha Qur'ani adui maana yake shetani. Anataka ni kitabu gani kimeteremshwa na shetani, sawa?
Naam.
Mimi leo nataka nikufundishe kwa mara ya kwanza. Jehova Matatani ukurasa 5, nikufundishe ni nani aliyeteremsha hiyo Biblia. Ni adui ambaye shetani unayemsema wewe au nani mwingine? Twende vitu.
Inasema Ellen G.
Ndio.
White.
Ellen G. White ambaye ni nabii wake wa kike.
Kitabu chake cha SDA Bible Volume 7 Ukurasa wa 675.
Ndio. Safi. Ndio. Ukurasa wa 675 anasemaje?
Anasema kuwa
Anasema ya kwamba Biblia
Biblia ni kitabu bandia.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe nabii wake Onyango anajua Biblia ni kitabu
Bandia tena
lakini huyu anajua ni kitabu cha Mungu.
Cha Mungu.
Kwa hivyo Mungu wake ni Endelea.
Bandia. Inazidi kusema Kazi ya watu wahuni.
Safi. Kazi Takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe Biblia ni kazi ya watu wa huu.
Wahuni tena.
Alafu si mimi nimesoma hiyo kitabu. Naye akasoma kitabu gani? Ukurasa 6. Hiyo aliyosoma inaitwaje? Asili ya Majini.
Na ameficha.
Asili ya Majini peana hapo wewe, hata unafiki. Ali alivyoificha, peana kitabu hapo. Ndio hiyo hapo.
Yes.
Alikuwa anajua ameweka wapi.
Sio hii, ameficha, sina kwambia mwalimu wangu.
Asili ya Majini hapo ukurasa 6.
Ameficha kitabu.
Hao ni waongo.
Sio hii mwalimu wangu, asidanganye, sio hii.
Lazima wafiche fiche.
Asili ya majini lazima afiche. Lazima watu wajue ukweli.
Ulimwengu
Sio hii. Ndio hii mwalimu wangu, wala Onyango.
Soma hapo.
Ukurasa 6 anasema mwalimu wangu. Onyango ni mjanja.
Si nilikwambia huyu ni mzee wa viraka.
Anauliza.
Lazima bandike bandike.
Inasema hivyo ndivyo hali halisi ya ushirikiano baina ya majini na binadamu.
Ndio.
Kwa kweli majini tunajumuika nayo katika mambo mengi kama vile ibada
Safi. Tunajumuika nao kama vile ibada
au kusikiliza darsa
au kusikiliza darsa
bila sisi kuwaona.
Endelea.
Inazidi kusema majini, kitabu chao kwa sasa
Majini kitabu chao kwa sasa Endelea.
ni hii Qur'ani iliyoteremka kwa Muhammad, na hapo zamani,
Safi. Na kabla ya Qur'ani kuteremka kwa Muhammad walikuwa katika kitabu gani?
walifuata vitabu vya mitume wa zamani, Biblia.
Kama vile Biblia. Kwa hivyo hata zamani walikuwa wanaabudu na wao katika Biblia.
Kwa Biblia
Mbona hukusoma mpaka hapo Hanas?
wakamalizia nusu kawaida yao.
Akaachia nusu. 625.
Qurani
Ndio. 125.
125 mwalimu wangu.
Ndio.
Qurani 2:125.
265.
265.
Ama badilisha 16 125.
16 125 nasema hivi mwalimu wangu.
125. Ndio.
Baruani. Angalia nachukua. 16 mwalimu wangu 2 Onyango bana.
16 125.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Alafu mwenyekiti simtoe Onyango hapa tafadhali. Anatusumbua. Atoke hapo. Atoke hapo. Hata sisi tukitoa hapo aende.
Kidogo kidogo Onyango kuja hapa na mkienda muhadhara mwingine muende na vitabu vyenu.
Nyanyuka. Ondoka.
Sawa sawa?
Ondoka, ondoka.
Muendange na vitabu vyenu.
Sasa na wewe nyamaza, usimalize muda wangu. Weka mic chini, mimi naongea hapa. Mimi ndio mwalimu sasa. Sisi ndo amri tunatoa hata kati ya amri. Sasa andiko liko wazi, soma 16:25. Watu wenye kitabu ni kina nani?
16:125 nasema waite, waelekee kwenye njia ya Mola wako.
Waite. Maelezo. Maelezo.
Inasema ewe Nabii Muhammad, lingania, uite watu kwenye njia ya haki ambayo Mola wako mlezi amewataka watu wako kufuaifuate.
Safi. Ndio. Ndio. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa njia ya haki ya hii Qur'ani ili watu wa Mwenyezi Mungu wafanyeje? Waifuate. Endelea.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia,
Naam. Ya watu wa dini zilizotangulia, na tunaambiwa jini zamani walikuwa katika dini zilizo hizo dini ni gani?
tangulia katika watu wa Biblia.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe jini zamani walikuwa katika watu wa Biblia.
Wa Biblia
Hebu watu wa Biblia mkono juu. Wote hao walikuwa na jini.
walikuwa na majini.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wakristo, Bwana asifiwe. Mshanielewa, asante. Twende vitu mwalimu wangu.
Naam.
Alijeva Matatani ukurasa 175.
175 imewachoma.
Ndio. Ndio, ama 134 fanya.
134 mwalimu wangu.
Ndio.
Jehova matatani.
Tumeona hizo vitabu vya uchochoroni wamesoma na sisi tumesoma, tumejibu, au sio? Na wao ile ambayo tunasoma wasikuja wakasema oh, hii kitabu cha bandia cha chochoroni, hata yenu ni ya uchochoroni ya makafiri.
Naam.
Wewe umesoma nje na mimi nasoma nje. Ukisoma Biblia nasoma Biblia na Qur'ani. Ndio yanapoenda. Twende vitu.
Inasema Ibilisi Ibilisi anapenda Biblia.
Ndio. Ibilisi. Ndio. Takbir. Wakristo, haleluya. Kumbe Ibilisi anapenda nini?
Biblia. Kitabu cha Biblia mwenyewe ni shetani.
Kitabu cha Biblia mwenyewe. Takbir. Kumbe kuanzia leo tunajua kitabu cha Shetani ni kitabu gani?
Biblia.
Na kitabu cha Mungu ni gani?
Qurani.
Hiyo imekauka na imeisha. Ukurasa wa 39 tumalizie, alafu niende kwa andiko moja nimalize. Twende vitu.
Ukurasa 100
Ukurasa 39 hapo hapo.
39, mwalimu wangu.
139.
39 nasema hivi, mwalimu wangu.
Ndio.
Makaratasi nayo.
Dakika ni moja, harakisha baba.
39 nasema hivi, mwalimu wangu.
Ndio.
Shetani,
Shetani,
shetani
shetani
Samiri.
Ni walimu wa Kikristo.
Takbir! Kumbe walimu wa Kikristo ambao waliandika hii Qur'an mwenyewe ni nani? Shetani.
Shetani.
Wewe huwezi kujitoa hiyo. Akasema Qur'ani ni hadithi. Mwalimu wangu akasema Qur'ani ni hadithi, sio?
Naam.
Na mimi nimemsikiliza vizuri. Qur'ani sura ya 39:23, fanya haraka.
39.
Ndiyo.
Aya 23 nasema hivi, mwalimu wangu.
Ndiyo.
23 nasema audhu billahi samiil alim. Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri kabisa.
Mwenyezi Mungu Kumbe hadithi ya Qur'ani ni hadithi nzuri.
Nzuri.
4:7 Timotheo wa kwanza inasema lakini hadithi za kizee.
Za kizee.
Kumbe Biblia ni hadithi ya kizee na Qur'ani ni hadithi ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
Takbir.